Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka _255 na siku ya leo bwana nipo na Grass Dancer, okay? So na uhakika kuwa sio first time kumuona mwamba huyu, ameonekana kwenye video nyingi sana. So leo nitaishi naye japo kwa dakika chache upate kujua yale ambayo haukuyajua before. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye, kama
Yeah, aka Barigani OG Grass Dancer Tizi.
au sio?
Yeah. Unajua wewe Mbeya mwanangu. Yeah.
Mimi Mbeya, au sio?
Yeah, we Mbeya brother.
Yes, kwanza kabla ya yote tunatamani tujue majina yako ya halisi.
Yeah, majina yangu kwa jina naitwa Grade. Yeah, hilo ndo jina la uhalisia kweli.
Okay.
Yeah.
Ya, na ilikuwaje ukajitambua kuwa Grass Dancer? Kama Grass Dancer naweza nikadance na nikamshawishi mtu akapenda kile ninachokifanya.
Kwanza kabisa ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia sana dance ya watch time, yani dance zaidi sana Afro dancers. Kwa hiyo nikajikuta nimebebwa tu na kitu kama kudance tu, ya nikaanza dance, ya nikajikuta mimi naitwa Grade, ina maana nijiite Grass Dancer, ya watu wakapokea hilo mpaka sasa hata na wewe unaniita Grass Dancer ya. Yeah.
Tunaelewa kuwa mtu anapojikita kwenye taaluma fulani, okay, au jambo fulani, anakuwa na mtu ambaye alimpushi. Labda kuna mtu yeyote ambaye alikwambia bwana, wewe mbona unaweza kazi kama hizi, so why usifanye?
Yeah, hiyo ni kweli. Kwanza kabisa aka Snupa Mtange Bienve anaitwa Yasmeni, ni watu ambao walinipushi sana ya wakina Shaz Dancer mpaka niwe hapa niitwe Grace Dancer. Nimetoka mbali sana.
Toka mbali sana.
Yeah.
Na ni vipi kuhusiana na issue ya wazazi? Maana tunaelewa mtoto anapojikita kwenye masuala ya dancing, yani wazazi wanaipokea tofauti sana hiyo. Labda kwa upande wako ilikaje?
Hiyo kabisa ni kweli. Nilipoanza kudensi toka mwaka wa 2000, ilikuwa 2007 ya nikaanza densi, ila wazazi waliniambia nisome, nikasoma.
2007.
Ikafika 2022 ya wakaniambia kaza masomo. Kwa hiyo wakaniambia ukitaka uendelee na densi, kwa hiyo wewe soma maliza. Ya mpaka sasa nimehitimu darasa la 6 chuo veterinary pale Amitie Secondary School. Kwa hiyo nimemaliza sasa hivi. Kwa hiyo wazazi wananichukulia easy tu, yani mwanangu endelea na mziki, baraka zote nimepewa. Kwa hiyo sina matatizo na wazazi. Ni ile tu naleta tu pesa ya kidogo ya angalau, yani ile si unajua tena watakula nini wazazi, mambo kama hayo.
Ila inasemekana huko kitaa, inasemekana kuwa madensa mnafanya kazi for nothing special. I mean kuwa mnafanya kazi pasina malipo. Iko poa.
Hiyo ni kweli, ilikuwa zamani old ya. Kwa hiyo ilikuwa yani ile kujisukia issue, ya bro nifanyie hivyo nionekane tu hata kwenye TV watu wanijue, wajue jina langu mimi. Kwa hiyo ikawa nafanya kazi hizo, baada ya kutambua kazi yangu watu, kwa hiyo ndo nikajiundia brand yangu sasa. Kufanya kazi, yani hauna K moja, yani laki moja, yani sifanyi kazi.
Huwezi kwa dance.
Ya siwezi kabisa.
Nataka kumaanisha kuwa kila video ambayo Grass Dancer anaonekana analipa 100,000.
Ya kuna video za 150,000, 100,000, mwisho kabisa ni 50.
Ni 50,000.
Ya
Na mpaka muda huu ambapo tuseme kuwa kuna kazi nyingi sana ambazo ushazifanya hapa mahome, okay? Na ni kipi ambacho umekipata kwenye kudance? Nini tunasema kitego chumi chochote kile ambacho umekiwekeza kupitia pesa ambayo umeipata kupitia dance?
kwanza kabisa nyumbani nina duka, ya nina saluni, nina kuku wengi tu, bata wapo.
Duka pale.
Ya hata mama yangu nimemfungulia nani ya maandazi pale, anauza maandazi, kwao ni mimi.
Wewe
Wengine tu nafanya nawasaidia wandugu mitaani. Ya usinione hivi napata pesa nzuri tu kupitia dance, na ndo siwezi nikaacha kabisa dance.
huwezi ukaja.
Sipendi tu kujionyesha kwa watu Grace Dancer ana hivi ana hivi, kwa mimi narizika na dance. Hauwezi ukanishawishi Grace Dancer acha dance ya. Hiyo haiwezi.
Lakini kwenye zile za chini ya kapeti inasemekana kuna kazi ambayo mliwahi kufanya na Emoda, okay? Ikasemekana kuwa malipo yalikuwa yapo, wengine wakadai kuwa hamkulipwa kabisa. Iko poa.
Hiyo iko poa bro. Kwanza kabisa Emoda ni mtu ambaye namkubali sana. Pia ni mtu ambaye tushagawahi kufanya kazi karibia tatu hivi sijakosea. Kwa hiyo ni msanii ambaye apendagi yani kulipa. Yani ile mimi na tuseme tu mimi naye, yani ile damu yetu, yani kati ya mimi na Emoda apendagi kunilipa pesa. Pesa anayo, ananionyesha pesa hii hapa sikulipi. Kwa hiyo sijajisikia kukulipa. Wakati nimemfanyia kazi Mpaka sasa yani na dislike kabisa kufanya kazi na Emoda. Labda mwenyewe ajisikie aje tufanye kazi, aweke kiputa chini hapo, yani mpunga, anipe hela zangu nimfanyie kazi.
Uone mpunga kwanza ndio ingie
Ya, yani hiyo hapo ndo nimejiamulia kwa Emoda. Yani Emoda ni mtu ambaye yuko peace, ila sasa yani kama ni kama yani ni baili niseme kwangu mimi ni baili.
Baili.
Ya.
Haya, kauli kama hiyo iliwahi kusikika kwenye exclusive interview ambayo host wa Alobo Vibes TV aliwahi kufanya na Special Boy. Okay? So safari ya pili inasikika kuwa Emoda ni baili, au sio?
Ya, hiyo ni kweli kabisa.
Yes, labda ni jambo lipi ambalo unaweza kumwambia Emoda live kupitia Alobo Vibes TV?
Kupitia Alobo Vibe. Alobo Vibe.
Alobo Vibe TV.
Ah, bro nazingua.
Kupitia Alobo Vibe.
Alobo Vibe TV ni kwamba Emoda, nataka tuishi vizuri na wewe, sitaki matatizo na wewe. Pengine umesikia haya hapa machache kutoka kwangu mimi Grace Dancer Nyamwezi Amazing. Nataka tu nikuambie ile hali yako, yani ulikuwa na hali ya kujimimi. Yani hautaki hata kumsamanisha dancer ni mtu gani, hautaki hata kunipa ile brand na mimi huyu dogo naweza nikamfanyia hivi.
Mimi
Nataka hiyo ubadilike. Mimi sijakataa kufanya kazi na wewe, ila nataka ubadilike ili tuishi vizuri. Hata mkataba ni vizuri, njoo tufanye mkataba, niwe na dance hapa na pale, niwe kama dancer wako wewe. Sijakataa, fanya hivyo tutaishi vizuri.
Au sio?
Yeah.
Msanii mmoja ambaye ushawahi kufanya naye kazi na ukajifeel proud nini? Nimejivunia sana kufanya kazi na.
Kwanza kabisa ni Stone Wiz. Yeah, Stone Wiz ni mtu pisi sana, yani kimalipo, muonekano, mashauri. Stone Wiz, P-Boy, Brother Dick hapa, na wa mwisho ni Follow Bugatti Kapuru Matete.
Au sio?
Yeah.
Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Yeah, ni kwamba kwanza kabisa nashukuru Alobo Vibe TV kwa kunisupport mpaka niwe hapa niongee machache. Ya muzidi kufuatilia Alobo Vibe TV, nina mambo mengi sana naandaa, mtayajua kupitia Alobo Vibe TV. Ya ni watu pisi sana, watu konki sana. TV ya kwanza hapa kambini ndio hii hapa Alobo Vibe TV. Ya ok, merci, je vous remercie. Yeah, parce que si on partait faire le tour du monde, on serait le plus belle ville d'Europe, Paris, c'est Romain, avec Mr. Alobo Vibe TV, Msakatonge, avec Grace Dancer,
Oji. Hapo hakikisha umetaja Msakatonge, malizia na Oji, inakuwa ni unyamwezi.
Msakatonge Oji.
Yes. Moto mwingi.
Unyama.
Unyama. Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Make sure umesubscribe, inakuwa ni unyama mwingi sana. Bye bye.